Kwema?
Kwema kabisa.
Turpamovic.
Nipo hapa kocha la boli.
Bila shaka umefurahi kuona vipaji vinaendelea na wewe kama kocha, lakini pia una enjoy mashindano ya Safari Lager.
Kabisa na enjoy sana na ni bahati kuona kwamba vipaji vipo kweli. Nimeona watu wanafanya kazi, nimeona kuna wataalam, mwalimu Sekilojo Chambua, nimemwona Ibra mkurugenzi wa mashindano kutoka Yanga, nimemwona kuna mtu mmoja yupo katika timu ya Yanga pia amekuwa akifanya scouting. Nimeona watu wengi wamefika kwa ajili ya kushuhudia vipaji. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba kila mwenye kipaji kitachujwa, kitapelekwa huko kinakostahili.
Sawa, pengine kwa jicho lako umeona vipaji hapa, lakini pia ilikuwa ni mashindano ambayo yameanzia mbali, kwa maana hii sasa ni ya kumalizia. Kwa upande wako umeona nini cha tofauti kati ya msimu uliopita na msimu huu?
Napenda kutumia macho yangu, ukisema kwa jicho lako ina nani kidogo. Kwa macho yangu, kwa namna ambavyo nimeona mwaka jana kulikuwa na vipaji lakini mwaka huu naona kama watu wako nondo sana, yani watu wako vizuri sana, kwa sababu jambo unajua linapoanza linaanza watu wanalitolea macho, lakini msimu unaokuja unakuja na nguvu sana. Alafu msimu huu yupo Simon Msuva ndo chief scout, kwa hiyo yupo mtu ambaye amecheza mpira kwa viwango vya juu sana, lakini pia yupo mwalimu Sekilojo Chambua amecheza mpira katika viwango vizuri sana. Kwa hiyo watu walivyoona hivyo wamekuja kwa nguvu kubwa sana. Ndio maana unaona kila unayemuona anapo receive ana receive kama pro, anapo touch yake ya kwanza, kila mtu hataki kuharibu. Kwa hiyo mwaka huu majaji ambao wako hapa physical watakuwa na kazi kubwa sana ya kuchagua nani aende. Majaji ambao wana kazi rahisi ni majaji ambao wako mtaani, kwa sababu wale wa mtaani wao issue sio ufundi. Issue ni mimi namtaka kijana fulani aende, naingia kwenye Safari Lager www.safarilager.co.tz, naenda kwenye website yao, naangalia sehemu ya kupiga kura, nachukua kodi. Either nitatumia kodi ya kwenye kizibo cha Safari au nitatumia kodi ambayo Safari wameiachia 1977, napiga kura. Hiyo ni rahisi kwa ambao wanapiga kwa kupitia website, lakini kwa hawa ambao wako physical hapa watakuwa na kazi ngumu sana, kwa sababu vijana wengi wamekuja wana uwezo mkubwa sana.
Namna ambavyo unaona na vipaji ambavyo vipo, position gani hasa unaona na wachezaji wengi wazuri?
Midfield, eneo la uunganishaji naona lina wachezaji wengi sana wazuri, kwa sababu unajua uunganishaji ni eneo ambalo ni la kimsingi. Yaani unapokuwa mchezaji uwanjani, kabla ya kitu chochote lazima kwanza uwe muunganishaji, alafu ndo mambo mengine yanakuja. Yaani ukiwa kwanza muunganishaji alafu ndo unakuwa back, kwa maana defender. Ukiwa muunganishaji alafu ndo unakuwa muunganishaji. Ukiwa muunganishaji ndo unakuwa mshambuliaji. Yaani lazima lazima uwe na ile basic skill ya kuweza kuchukua, kutani, kupiga pasi pale. Kwa hiyo watu wa aina hiyo nimewaona wako wengi. Sasa sio wengi kwa maana ya wenye uwezo tu wa kuunganisha, lakini wale ambao wana jicho kabisa. Yani anaweza kuchukua mpira chini hapa akapiga pasi mita 40, mita 35 ikafika vizuri. Mtu ambaye touch yake ya kwanza akiugusa mpira, sio auguse mpira afu atani, hapana, yeye anaugusa mpira, mpira unaelekea ambapo yeye anataka kwenda, vitu ambavyo vinatakiwa sana na midfielders wengi wa siku hizi wamekuwa mahiri kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo watu wa aina hiyo nimewaona wengi sana, hata wale ambao wamecheza katika eneo la defense, central defenders, lakini walikuwa na quality kubwa sana za midfielding. Kwa hiyo unaweza kumchukua mtu kutoka kwenye kuzuia ukamweka kwenye kiungo pale akafanya vizuri sana. Wengi.
Kwa macho yako yanaona kina Fei, kina Aucho wengi hapa.
Of course nimeona kina Fei, kina Aucho, kina Shuaboy, Mkude, Ndemla, nimewaona wengi sana hapa na nadhani watakapofanikiwa kutoboa wakaingia kwenye Safari Lager Boot Camp, wakaenda kucheza na Yanga, baadaye wakapata timu, wakiongezewa yale mazoezi ya kuongeza uvumilivu na strength. Nadhani watapatikana wachezaji wazuri zaidi hapa. Kuna vipaji vingi sana, kuna watu wengi sana. Naona kwenye uvumilivu au endurance na strength ama uhimilivu na ustamilivu, hapo ndo ambapo kidogo panatakiwa kuongezeka zaidi.
Sawa, wachezaji 11 kati ya 22 waliochaguliwa au walioshinda katika msimu wa kwanza tayari wameshasajiliwa kwenye timu mbalimbali. Unaiona future is bright kwa hawa ambao unawaona wanacheza hivi sasa?
Yes, kwa sababu unajua kuna mpira ni tofauti na michezo mingi.
Mpira ni mchezo ambao unachezwa wazi. Kwa namna ambavyo tumetazama hapa, kusema kweli ni wachezaji ambao unaweza ukawaweka kwenye timu nyingi tu akacheza. Yaani ukiangalia ligi kuu yetu, ukiangalia ligi daraja la kwanza, ukiangalia championship, unaona kuna wachezaji wanacheza, hakuna tofauti kubwa sana na hawa ambao wapo wanacheza. Kwa hiyo future's bright naiona. Cha msingi hapa ni kuamua sasa kuwa na zile basic ama taarifa za msingi za mchezaji anavyojengwa. Unajua mchezaji anajengwa kama unavyojenga nyumba ya gorofa. Hapo ndo tutakapotofautiana na mchezaji ambaye ataenda ligi kuu ni yule ambaye atajijenga kama linavyojengwa gorofa. Kwanza kwa kuanzia umri wa utoto hadi ujana kidogo, lazima ajue akitaka kupiga mpira ufike mita 40 apige kwa kutumia eneo gani la mguu. Akitaka kupiga mpira uinuke uende juu, apige kwa kutumia eneo gani la mguu. Hiyo ni skills ambayo mtoto anapokuwa pale miaka 7, 14, 15 lazima ajue. Lakini 16 lazima mtoto awe anajua sasa mimi tupa tupa ama turpa, strength yangu ni nini? Mimi kimo changu ni cha kawaida, lakini mimi ubora wangu ukinilinganisha na mtu fulani ni nini? Labda nguvu, mimi nina nguvu. Lazima ajue. Mtoto lazima ajue kwamba mimi ubora wangu ni kuruka juu. Mimi hapa nilipo naweza nikaruka juu nikanod mpira. Lazima ajue. Lazima ajue kwamba mimi ubora wangu ni speed. Bwana mimi kwa maana ya acceleration. Mimi naweza nika accelerate faster kushinda mtu yoyote. Lazima ajue. Lazima mtoto ajue kwamba mimi ubora wangu sina speed, siwezi kuruka juu, siwezi sina nguvu, lakini mimi na uwezo wa kupiga. Yaani mpira ukikaa vizuri kwenye mguu unakwenda mbali. Lakini baada ya hapo mchezaji lazima ajue kuelekea miaka 18 mpaka 19 mpaka 20 kwamba huu mpira ambao mimi sasa hivi nimepigiwa pasi, kuna wachezaji 21 wengine wanauhitaji uwanjani. Kwa hiyo mimi mpira sasa hivi umekuja kwangu, niufanyie nini? Lazima ajue hilo. Lakini cha mwisho ambapo sasa ndio gorofa juu unaelekea kwenye chumba cha juu na kupaua, lazima mchezaji ajue kwamba mimi ni mchezaji. Kesho kuna mechi, lakini wakati kesho kuna mechi Jumamosi, leo Ijumaa nimeitwa pub fulani kuna watoto wakali sana. Nimeitwa eneo fulani kuna vyuma, kuna pisi za kuondoka. Nimeitwa sehemu fulani kuna bia za kumwaga za kutosha, kuna vyombo vya kutosha. Lakini yule mchezaji aseme hivi vote hivi na cancel, kesho naenda kucheza. Kunaona bwana, hapo sasa mchezaji anakuwa yuko tayari kwa ajili ya kuitengeneza karia yake, kwa maana amekomaa. Sasa mchezaji ambaye kwenye mashindano haya ya Safari Lager Cup 2025 ataweza kujipitisha vizuri kwenye maeneo hayo, basi naamini ni mchezaji ambaye future is bright.
Sawa, pengine tunazungumza hivi lakini pia tunaona kwamba sera ni nzuri kwa sababu serikali yetu imekuwa ikisapoti michezo, lakini pia tunaona wale ambao wanasimamia mchezo wakifanya kazi yao kwa weledi kabisa. Pengine una kipi cha kuzungumza kuhusiana na mchango au nafasi ya serikali, nafasi ya mamlaka zinazosimamia mpira juu ya haya mashindano ambayo yanaendelea?
Nafasi ya mamlaka zinazosimamia mpira tunazishukuru, wamehakikisha wao wanatengeneza harmony. Yaani wewe unaona leo sasa hivi ni mwandishi wa habari, si ndio bwana? Kuna mwandishi wa habari wa Priska Kishamba, mwandishi wa habari wa Bongo FM, mwandishi wa habari wa Clouds. Nyie ni waandishi wa habari kwa sababu umeamka wewe leo asubuhi hakuna bomu lililolipuka, umeona bwana, umeenda kazini, umepanda daladala, umepanda gari, hakuna mtu ambaye amesimamisha vikapigwa vyuma, umeona bwana, hakuna ndege ambayo imegeuka. Yani kuna ile harmony, kuna ule amani na usalama. Kwa hiyo kwanza hilo jukumu la kwanza, kwa kitendo cha wao ku maintain hiyo, wamehakikisha kwamba kila ambaye anajisikia ku practice ana practice. Na Safari Lager wamekuja na mashindano yao kwa sababu serikali imetengeneza amani, imetengeneza usalama, imetengeneza miundombinu, imeruhusu watu kuwekeza kwenye viwanja kama hivi, watu wanacheza. Kwa hiyo kwenye equation ya kufanikiwa kwa michezo tunaanza kwanza kuiweka serikali kwa sababu ndo mdau namba moja wa usalama, wa miundombinu, wa sheria na vitu vinginevyo vingi sana. Kwa hiyo mimi naipongeza serikali kwa kitendo cha kumaintain kwanza hii utulivu na amani ambayo ipo, lakini pia kwa kuwekeza kwenye viwanja serikali kama serikali, lakini pia kwa kuruhusu watu wawekeze kwenye viwanja. Hii leo tumeona kuna viwanja vinafanyika huko Dodoma na maeneo mengineyo. Hapa tulipo NDC naona wana extend viwanja vyao, wametengenezewa mazingira hayo. Kwa hiyo serikali ni mdau namba moja, ameplay part yake, ametengeneza mazingira rafiki.
Sana kwa watu kuwekeza.
Sawa, pamoja na hivyo bwana Mr. Turpa, tupo tunaelekea mwishoni mwa msimu wa 2024-2025 na tunafahamu kwamba timu nyingi zimebakiza michezo miwili, lakini kwa majiant wa Kariakoo bado mechi tatu, na mechi ambayo itawakutanisha wao ndio mechi ambayo itaamua bingwa awe nani, au unaweza kusema kwamba ndio fainali baina yao. Hatujui matokeo yao yatakuwaje katika hizi mechi mbili, lakini mechi hiyo tunaweza tukaitem kama fainali. Una kipi cha kuzungumza kuelekea mchezo huu?
Ni mechi nzuri sana, mechi nzuri sana. Yaani kama umekosa mechi nyingi za msimu huu, basi mechi hiyo sio ya kukosa. Ni mechi ambayo ni ya kuzodoana kwanza. Kwamba hilo ulisema uchezi, umecheza, umefungwa, huyo. Ulisema na sisi mechi ikiahirishwa mbele hutocheza, umecheza, umefungwa, huyo. Kuna hiyo kwanza. Lakini pia ni wazi kwamba kama Young Africans this time atachukua ubingwa, maana yake ana level ile rekodi ya Simba kuchukua ubingwa mara 4. Yanga of course inaambiwa amewahi kuchukua mara 5. Lakini kwa hivi karibuni kwa watu wengi ambao wanafuatilia football wameiona Simba ikichukua mara 4. Young Africans so far amechukua mara 3. Kwa hiyo anatamani kuchukua mara 4 ili ku level hiyo record. Lakini Simba Sports Club nao wamekaa muda mrefu, misimu mitatu bila kuchukua ubingwa. Anatamani msimu huu achukue ubingwa ili kwanza arudishe ile hamu na utamu wa ubingwa, lakini pia amzuie mtani wake asiweze kuchukua ubingwa, kufikia rekodi yake. Kwa hiyo kuna huo ubishani wa nje, na ubishani wa nje ndio unaosukuma zaidi ubishani wa ndani. Kwa hiyo kuna hiyo atmosphere, lakini pia kumbuka Simba Sports Club wametoka kucheza dhidi ya wametoka kucheza fainali dhidi ya RS Berkane, wamekosa. Wametoka kucheza dhidi ya Singida Black Stars kama unavyosema mtaalam, wamekosa kuingia fainali. Wamecheza nadhani ilikuwa ni Muungano. Hawajashiriki, si ndio? So far kikombe ambacho kipo kimebaki, yani wanakiona nadhani ni cha ligi. Kwa hiyo wanakitolea macho kweli kweli. Young Africans of course bado yupo kwenye vikombe viwili, CRDB, FA Cup, lakini pia yupo kwenye ligi, lakini kwenye ligi anapatolea macho kweli kweli. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina battle pande zote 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 zote. Kuna battle. Tumemuona Elie Mpanzu akiwa ameingia amesuasua, lakini sasa ameshaka kwenye njia, yupo kwenye moto. Tumemuona Maximilian Nzengeli akiwa anasuasua kipindi fulani, lakini sasa yupo kwenye moto. Ni mchezo ambao naamini Nasreddine Nabi atakuwa Dar es Salaam kutazama, kwa sababu mara kadhaa amekuwa hapa. Ni mchezo ambao maskauti wengi sana watakuwepo hapa kwa ajili ya kutazama. Kwa hiyo Ateba, Jincha Zawa, Mukwala, Mpanzu, Kibu, lakini pia kwa Young Africans Dickson Job, Mwamnyeto, kila mtu anataka kujiuza katika mchezo huo. Ni mchezo mzuri sana, ni mchezo ambao refali atakapopuliza filimbi ya mwisho kwa maana ya kuashiria mchezo umemalizika, basi kila mtu atavua viatu na kusema msimu huu nimeumaliza. Kwa hiyo ni mchezo ambao watu wataingia na nguvu sana.
Inawezekana.
Rasilimali watu. Kwa hiyo lazima ujue hapa hayupo Turpa, yupo fulani, hayupo huyu, yupo fulani. Ndio maana ya kusajili watu zaidi ya 11. Kwa hiyo naamini Young Africans watatumia vizuri silaha zilizopo, na pengo la Azizi litakuwepo, kwa sababu hata wewe leo hii ukiondoka Bongo FM pengo lako lazima litakuwepo, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuja atafit 100% kama wewe ulivyo. Lakini mwisho wa siku mtu wa kukaa katika hiyo nafasi atapatikana. Inawezekana amezidi zaidi ya wewe au pengine yuko chini kidogo ya wewe, lakini hawezi kuwa wewe. Kwa hiyo kuna namna Young Africans watatafuta solution, naamini hivyo.
Oh, in! Wow! Oh, in! Wow!